Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza alama ya neno subscribe kisha alama ya kengele ili usipitwe na taarifa yoyote pale tutakapoweza kuziweka. Asante sana.
Yes, mambo ni vipi? Mambo ni aje Bongo Tanzania? Napenda kukumbusha tu, napenda kukusalimu na kukukumbusha tu kama bado hujaweza kuwa mwanafamilia wa chaneli yako pendwa Kilichomo Online TV, napenda kukuambia kwamba ubonyeze alama neno jekundu lililoko chini ya video yako, pia ubonyeze alama ya kengele pale itakapoweza kuja, ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu na usipitwe na taarifa yoyote pale tutakapoweza kuziweka. Katika siku ya leo tunaenda kulizungumzia swala la Bwana Diamond Platnumz akionekana akimposti mtoto wake mwanae wa kiume Nillan, akiwa ni mtoto ambaye aliweza mtoto wa Zari the Boss Lady, mke wake wa zamani, ambao tunaweza kuelewa kwamba Bwana Nillan ni mtoto wa Bwana Diamond Platnumz Nasibu Abdul ambaye ni wa kiume na ni mtoto wa kwanza wa kiume wa Bwana Nasibu Abdul ambaye ameweza kuonekana studio akiweza kumvimbia baba yake. Tunaweza tukathibitisha msemo wa Waswahili ukisema kwamba mtoto wa simba ni simba. Nasibu Abdul ameweza kumposti mtoto wake akiwa studio, na maana kwamba mtoto wake anafuata nyayo za baba yake. Baba yake ni mwanamuziki, naye Nillan ameweza kuonekana akiwa studio akiwa ameshikilia mic, na maana mtoto wa Bwana Nasibu Abdul anafuata njia za baba yake. Na kwa sasa Bwana Nasibu Abdul ni mwanamuziki mkubwa ndani na nje ya Tanzania. Sasa anasema kwamba anatafuta wa kumrithi, na Bwana Nillan ni mmoja kati ya watoto wake wa kiume ambao wanafuata nyendo za baba yake. Yes, tunaweza tukakumbuka kwamba Bwana Nillan ni mtoto wa kwanza wa kiume wa Bwana Nasibu Abdul, na kwa sasa Bwana Nillan ni mtoto ambayo yupo nchini South Africa akiwa na mama yake Zari the Boss Lady. Kwa sasa Bwana Nillan ni mtoto wa kiume ambayo ana ushawishi mkubwa ndani ya mitandao, na kwa sasa muda huu tunavyoweza kuzungumza na wewe, Nillan na mama yake wote wameweza kujiandaa kwa ajili ya kufika ndani ya Tanzania ili kuweza kushirikiana na baba yao katika ufunguzi wa album, ambayo album hiyo imeweza kuandaliwa na pia watoto wake wameweza kuhusika. Ndio tuisubirie album ya Bwana Nasibu Abdul Diamond Platnumz kwa hamu sana, kwa sababu Bwana Nasibu Abdul ametuandalia kitu kizuri na ameweza kuonyesha ameweza kutoa listi ya wasanii walioweza kuhusika pamoja na watoto wake. Katika siku za karibuni Bwana Diamond Platnumz alikuwa ndani ya kipande cha USA akiweza kukamilisha mipango ya albamu yake, na kwa sasa Bwana Diamond Platnumz ameweza kutudhihirishia kwamba hata watoto wake wanaweza kuhusika katika albamu yake. Ndiyo tunaweza tukakubaliana naye kwa sababu Bwana Diamond Platnumz ni mtu ambayo hawezi kufanya jambo dogo. Ndiyo tunaweza tukasema kwamba, na wewe unaweza kukubaliana na mimi kwamba Bwana Diamond Platnumz na watoto wake ni watu ambao wana ukaribu mkubwa, na pia Zari the Boss Lady ambayo alikuwa ni mke wake wa zamani, na tunategemea katika siku za karibuni wanaweza wakarejeana kwa sababu ya mapenzi yao yaliweza kuonekana katika siku za nyuma, kushirikiana katika kulea watoto na katika biashara zao. Bwana Diamond Platnumz ameweza kuonekana mara nyingi akiweza kumpa nafasi bibie Zari the Boss Lady, bibie wa mwanamke ambayo ameweza kuishi naye kwa muda mrefu na kumzalia watoto wawili kwa wakati mmoja, ambayo watoto hao ni Tiffah na Nillan. Mtoto wa kwanza ni Tiffah, ambaye Tiffah ni mtoto wa kwanza wa kike wa Bwana Diamond Platnumz akiwa na Zari the Boss Lady. Pia anaweza kukumbusha tu kwamba tunaweza tukasema kwamba mtoto wa Simba ni Simba kwa sababu Bwana Diamond Platnumz ni Simba wa Tanzania, na kwa sasa tunaweza tukumuona Nillan anaweza kufuata nyendo za baba yake, na kwa sasa tunaweza tukasema kwamba Nillan anaweza kawa mrithi wa baba yake katika kiti cha kuwa Simba na ufalme wa muziki ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Nillan ameweza kuonekana akiwa ameshika kipaza sauti, na tunaweza tukaelewa kwamba vipaza sauti sio kile kipaza sauti ni kipaza sauti cha muziki, lakini kile kilionekana kwamba ni cha muziki. Na kwa sasa Bwana Nillan ameweza kuonekana na kutoa nyaraka ambazo yeye ameweza Onekana kwamba amehusika katika albamu ya Bwana Diamond Platnumz. Kwa sasa tunaweza tukasema kwamba Bwana Diamond Platnumz amejiandaa vema na anahusisha kila mmoja ambaye yuko ndani ya familia yake katika maandalizi ya albamu yake. Ndiyo tunaweza tukasema kwamba Bwana Diamond Platnumz ni mtu ambaye ni mtu wa watu, ni mtu ambaye anapenda watu, ni mtu ambaye yeye ana shida na mtu. Na Bwana Diamond Platnumz na bibie Zari the Boss Lady ni wazazi ambao wanashirikiana katika malezi ya watoto wao. Ndiyo tunaweza tukakubaliana kwamba Diamond Platnumz anakaa mbali na watoto wake, lakini kwa namna ambao wanaishi na ambapo bibie Zari the Boss Lady wanapeana nafasi ya kukaa na kukubaliana namna ya kulea watoto. Kipindi cha likizo watoto wanaweza wakaja nyumbani na kusherekea. Pia Zari the Boss Lady anaishi na watoto wake ndani ya nyumba ya Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz anafika nyumbani kwa Zari the Boss Lady nchini USA, nchini South Africa, kule ambapo Zari the Boss Lady ametengeneza makazi yake ndani ya South Africa, kipande cha Cape Town, ambapo Bwana Diamond Platnumz alikuwa amefanya kama nyumbani kwake. Diamond Platnumz kwa sasa ni msanii mkubwa ambayo anaweza kuzungumzika ndani na nje ya Tanzania. Napenda kukumbusha tu kama bado hujaweza kuwa mwanafamilia wa chaneli yako pendwa Kilichomo Online TV, napenda kukumbusha tu ubonyeze alama neno subscribe chini ya video yako uweze kuendelea kuwa mwanafamilia wa chaneli yako na kuweza kupata taarifa zetu pale utakapoweza kuziweka. Pia shusha komenti yako kuhusu jambo hili.